Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyo kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na dada fulani hivi. Nataka nipige naye story kidogo manake hapa nyumbani mimi ni kama nyumbani kwetu tu dada. Kwa hiyo usiniangalie vibaya sana. Vipi hali yako?
Safi.
Mzima.
Mzima sasa kama nyumbani kwenu hapo umemfuata nani?
Kuna ndugu zangu hapa, kuna ndugu zangu kama unamfahamu Mama Vintishi ni ndugu yangu kabisa, tunapiga piga naye story. Nikaona sio mbaya na wewe nikombe kidogo tujuane mawili matatu. Najua watu huku wengi ni ndugu zangu. Huyu ndugu.
Sasa chumba chake kwani ukijui?
Najua ni nyumba yake hii, sio chumba.
Sasa ndo nakwambia nikakuitie.
Haina haja ya kuniitia, nataka niongee kidogo na wewe.
Haya, ongea na kusikiliza.
Naomba nikujue tu jina kidogo, naitwa nani?
Naitwa Salama.
Naitwa Salama. Salama, vipi hali yako bwana?
Poa.
Upo fresh?
Gudi gudi.
Wewe hapo upo kama nani? Nasikia bwana ulikuja mpangaji tu, lakini siku hizi kidogo umeanza unachangamka.
Sasa huo ndio umbea. Halo, kwamba mimi nipo kama nani humu ndani nani?
Maventishi mimi ni kama dada yangu. Kwa hiyo akasema kidogo kuna vitu vinaendelea huku.
Vitu gani?
Akasema niongee na wewe mwenyewe, nikuulize mwenyewe bwana, wewe upo hapa kama nani?
Makubwa haya. Sasa hivi ni kwamba ukuja na vikamera vyako. Unavyonichukua hapa unamaanisha kitu gani? Niongee kitu gani?
Hizi ni picha tu, sisi tunapigaga, hazinaga shida hizi kwa sababu hatuziweki popote, tunafurahia tu.
Mimi sasa sijakuomba picha.
Si mimi na wewe tunaongea live ili hata kama ikitokea nimekutukana unataka kunishtaki, sasa tunasema alinitukana na ukweli huu hapa.
Mimi mpangaji kama mpangaji.
Una mkataba safi.
Sana tu.
Naishi hapa safi.
Naishi vizuri tu mbona.
Vipi wenye nyumba wako kidogo ni wakarimu?
Tena wakarimu sana.
Wakarimu sana vipi unaposema wakarimu sana?
Ni watu tunaishi nao tu vizuri. Wewe kaka kwani vipi?
Mpiki kwa sababu naona kuna wale wapangaji fulani ukifika na wenye nyumba anakuambia bwana uwe unapika. Tunapika pamoja, tunakula, mnafurahi.
Tupike pamoja, wewe kila mtu na chumba chake.
Eh?
Kila mtu na chumba chake.
Sawa, si mnashauriana ile ya kupendana kabisa kwamba wewe mama mwenye nyumba. Kwanza wapangaji mpo wangapi humu ndani?
Nipo peke yangu, tuna msela mmoja.
Baba Vintishi unamwonaje? Ni mtu kidogo mwenye
Ila kaka kweli unajua. Haya yamekuja kujaje? Mwenzangu.
Nasikia saizi bwana umejibeba kweli humu ndani, upo safi sana.
Kasibu hata hivyo mimi.
Nasikia wewe ni balaa na hutaki kung'oki.
Ubalaga ni kwa nini mchawi?
Anajilimbwasa kitu gani hapo?
Vipi tena mamangu?
Anajilimbwasa nini hapo?
Mama karibu kwanza, kaa kwanza hapa.
Maana nasikia bavintishi sijui nini.
Kaa hapa kidogo.
Nikaribie nini kwanza?
Kaa hapa kidogo kwanza tuongee kidogo.
Haya, wewe unachojilimbwasa hapo kitu gani?
Ngoja kwanza mama Vintishi. Hapa sisi tunaongea tu vitu vya kawaida.
Mama mwenye nyumba halali kabisa hapa nimekaa.
Sasa uchukue nyumba yako pia utembee nayo.
Nitembee naye.
Ili mradi watu sije kukaa.
Unajiweka sio? Unajiweka tu kwenye nyumba.
Sana, sana.
Mwanamke mwezio kahangaika huko kikili kikili, wewe unajiweka tu.
Mbona kawaida?
Watoto wadogo mtakufa vibaya nyinyi. Kupenda mseleleko, kupenda utelezi. Hey, utawadondosha.
Mama Vintishi, mbona umeongelesha vibaya mtoto wa watu?
Yeye anataka kuongeleshwa vizuri. Mwambie muulize alichokifanya wewe.
Fanya nini tena? Mbona yeye amesema hapa ni mpangaji tu kawaida.
Mpangaji tu, anajiongelesha mpangaji nie. Wenye nyumba yako vipi bafulani? Mpangaji tu, anajichekesha kaka tekenyo. Mpangaji. Mbona hakuwekwa mpangaji msela hapa aulizwe hivyo vitu? Yaani ukitajua mume wa mtu unacheka mwenyewe unajiachia kabisa.
Kwani kuna nini? Mbona umeongelea vibaya sana?
Muulize alichokifanya.
Eti dada Salama uliniambia hapa bwana mimi naitwa Salama. Kuna nini hapa labda kidogo?
Sasa mimi unaniuliza ni mimi au unauliza ndugu yako kuja kumfuata, inabidi yeye ndio akupe ufafanuzi, afu mimi ndio nielewe kitu ni kipi. Ulichoitiwa hapa maana sielewi.
Kwa hiyo tembei na mume wangu. Uelewi unajizima data.
Sasa mume wako mimi yani jamani watu wengine.
Wewe ambacho uelewi nini? Wewe mtoto mdogo wewe uelewi mpaka kuchukuliwa kwa kikili kikili kuwekwa kwenye nyumba ya mtu.
Subiri kwanza mama mdogo nikwambie. Maana mamangu mdogo. Sikia mama mdogo nikwambie.
Tumezaliwa lini na mamako?
Yaani umri wako kama mamangu mdogo mtu mzima. Sikia mamangu mdogo nikwambie.
Mtu mzima ananyolea shoka.
Jamani, sasa si mkubwa kabisa wewe.
Ukubwa huo kwa hiyo.
Ningechelewa kidogo na ungeniza.
Sasa kama wewe unajijua mimi mkubwa wako kumbeba yule mtu mzima kitu gani?
Kanifuata mwenyewe tena kaja kwetu, kaja kaongea na wazazi wangu na mahali katoa.
Au njaa zinawaponza?
Kwa hiyo mimi usinione mimi ndo mtu mwenye makosa. Mume wako kaja kanifuata mwenyewe.
Kwa hiyo vijana wenzao hujawaona, sio?
Umepata sehemu ya ulaji utasema mfuate kijana.
Kwa hiyo wewe kama umefuata kwa wazazi wako, kwanza mimi naona wewe binti mdogo kuanzia wewe na wazazi wako zote wote haziwatoshi kichwani. Kama mtu kaja kweli amekutolea pesa, eh?
Si anaenda hata akakupangia huko mpaka mtu akulete nyumbani kwangu. Hivi wazazi wako kweli zinachaji? Eh? Yaani mnaingia tu kwenye nyumba ya mtu, umeolewa, nenda huko mbali. Kwa nini ujipelekeshe mpaka kwenye nyumba yangu? Wazazi wako wana akili vizuri? Wakikukuta umekufa kichula chula.
Watanichukua tenda kunizika.
Na kwa hiyo umejivika mabomu yani wewe uogopi kulipuka.
Kawaida tu.
Ah, vizuri. Napenda kweli watu wenye majibu kama hao. Si kawaida. Mwandishi umesikia eh? Ni kawaida. Ni kawaida.
Mimi inanishangaza hii kitu ipo kweli au Mama France ndo vituko hivi ili tu mpangaji wako hawana?
Ah, kwa hiyo vituko. Sikakwambia tayari. Unaona unachoona kituko hapa nini? Au Kiswahili hujakielewa?
Hebu Salama kwanza tuongee hapa. Kuna nini hapa kilichoendelea? Na kwa nini mnakaa kwenye hii nyumba basi? Kama kweli wewe huyo mwanaume kaja kukutolea mali, kwa nini mmekaa kwenye hii nyumba?
Yaani mimi nikwambie kitu kimoja. Sikufichi. Udada tu aongee hapa afanyeje? Mwanaume wake mwenyewe ni mtu anayepanuka. Mimi kaja nyumbani, sikufichi. Hajaniambia kama ana mke, hajaniambia nini. Katoa mali, katoa kila kitu nyumbani, sema kanioa kiufupi. Mimi alichokuja hapa kwake simjui mke wake. Kwa maana nilikuja hapa mimi kama mpangaji. Sijui unanielewa? Kwa maana yeye huyu mpaka mimi kuja kumjua na kuja kumjua kwa baadaye.
Na baada ya kujua ulichukua hatua gani? Kwa sababu kama mlikuwa mnakaa hapa na mume wake lazima alikuwa anaenda huko kwa huyu mwanamke. Wewe usingegundua kweli kwamba hapa anaenda kwa mwanamke wake?
Hivi unajua wanaume vizuri. Yaani alikuwa ni kama kizungumkuti. Baadaye mimi nakuja kujua kipindi cha karibu. Sijui umeelewa?
Baada ya kujua ukachukua hatua gani?
Mimi nilitaka niondoke nyumbani, mimi nimeenda mpaka nyumbani.
Kwambieje?
Mama akaniambia rudi tu liwalo na liwe. Sasa mimi nitakataa.
Umeona? Ndio maana nimekwambiaje, huyu na wazazi wake wote wamejivika mabomu. Yaani kwa kifupi mamake yule kachukua hela mali, lakini binti yake hamtaki. Sijui umenielewa? Yaani ule mama uchungu wa mtoto hana, kachukua mali ila huyu mtoto hamtaki. Hivyo wewe mzazi mwenye akili, mtoto wako anakuja na kueleza tatizo kama hilo, hivyo unaweza kusema kwamba nenda liwalo na liwe? Si kamsusa huyu, anaamua kuweka msiba nyumbani kwake. Si ndio manake? Hivi kwanza wewe mtangazaji, kitu anachoongea huyu kinakuingia akilini? Kwamba eti mimi mume wangu nalala naye naamka naye tena kwenye nyumba yetu, wewe usijue uje kujua baadaye. Wewe inachaji vizuri hapo?
Kwani wana muda gani hapa?
Wana mwaka sasa. Utasemaje kwamba
Ina maana yeye baada ya kujua labda ndio maana akaona ngoja aendelee tu, kwa sababu alikuletea vituko vyovyote. Si umesema umegundua kupitia picha?
sasa sawa, mimi nina haki nisigundue, lakini yeye huyu kugundua kwangu ni rahisi.
Yeye baada ya kugundua ndio maana akaendelea kuleta tu heshima, hajaleta usumbufu.
Umeelewa? Naomba uelewe. Sasa yeye kama kagundua na kweli anajijua yeye, hebu tuende kwenye pointi ya kwanza. Yeye anasemaje? Kwamba hakujua kwamba ana mke, akamuoa, akajua kwamba anapokuja amekuja kupanga. Je, hajawahi kumuona mume wangu anatoka chumbani anaenda kuoga? Hakujua.
Amesema aligundua, baada ya kugundua akarudi kwao. Kwao akamwambia arudi, akaona endelee labda ni
Yeye sasa ndo yani wewe nawe mtangazaji, naona kwanza unanipotezea muda tena na wakati. Hivi wewe ndo mlengo ambao unakujua kabisa kwamba nini kitakachoendelea. Eti mamako akwambia nenda kwa huko liwalo na liwe. Ah, kwa kifupi muongo, hakuna kitu chochote, huyu anajua mpango mzima. Sijui umenielewa? Hawa issue washaipanga muda, plani washaipanga muda. Mimi tu ndo nilikuwa nanzungushia nini dua la kati. Ila wewe si unataka ulaji, sikaongea kwamba hakuna mtu anayekata ulaji, si ndio? Utakula vingi tu, wala sijali. Na vizuri binti, nikwambie tu, nahisi wewe hujapata data zangu. Ila anajua kwanza, hebu jaribu kuzunguka tu mtaulizia na CV gani mjini. Sijui umeelewa? Mimi siongei na watoto wadogo, hata ubobo wa shingo huja kutoka. Na habari ya kuniambia wewe mama mdogo ungechelewa ungenzaa. Ingekuwa mimi mamako mdogo singembeba babako mdogo. Sasa hiyo kwanza fatua Kiswahili chako, usinichoshe tusichoshane. Ila dawa yako inachemka. Siongei sana.
ngoja kwanza Mama France.
Ngoja kitu gani? Niongee kitu gani? Unataka nimlukie? Mimi nina hasira zangu bwana. Eh?
Sijasema mrukie, nataka kuna vitu tuviweke sawa hapa.
Sasa tuuvieke kitu sawa nini? Wewe mshenga. Wewe baba zangu.
Huyu binti kuna siku amewahi kukuheshimu vibaya, labda kukufanyia kitu kibaya ukaona hana heshima.
Kwanza heshima mbaya, bora hata angenitukana tusi au angenifanyia dharau yoyote kuliko hiyo heshima mbaya alotoka huko kuja kukaa nyumbani kwangu na mume wangu kumfanya babake mwenye nyumba huku mume wake. Hiyo ni heshima mbaya na adabu mbaya. Ila kama kwa kufunzwa, mamake akumpa mafunzo, mimi nitamfundisha kwa staili yoyote.
Ngoja niongee naye hapa hapa mbele yako.
Sina cha kuongea.
Salama, wewe baada ya kujua kwamba kwa nini basi usiachie hii ndoa? Hii ndoa unaipenda?
Sasa nisiipende kwa sababu gani jamani?
Wewe unaipenda, unachoipendea hii ndoa nini? Kwa nini unatamani uendelee kuwa kwenye hii ndoa?
Si nimeolewa. Sasa mtu hivi nikiolewa kuna mtu ambaye anasema nimeolewa nikakae mwezi mmoja nirudi nyumbani. Sasa Kila mtu anataka aolewe, angalie maisha yake yanaendaje.
Sasa uone bi mkubwa hapa hapendi.
Yeye akubali tu matokeo, bi mkubwa mimi bi mdogo.
Matokeo ya darasa la 7 au kidato cha 5?
Chuo kikuu.
Mimi mwezio sikubaliki matokeo ya kijinga jinga kama haya. Wewe kama unajiona umerelax mwenyewe kwenye nyumba hii, pengine mmedanganyana huko, bwana kaa achukue kikodi, ya baadaye tena utakuwa na wewe mmiliki halali. Mama changu mimi cha moto, changu akiliwi dada wewe.
Kodi yako lakini si unapewa kama kawaida.
Wewe na usiniambie hizo habari za kodi. Tena nawe baba ukae kwa kutulia.
Basi basi basi.
Sawa, mimi sina ziki ya kodi. Upo na sitegemee hela yake huyu. Kama wapangaji wapo kibao tu wenye heshima zao. Hii kitu kilichofanyika ni dharau kubwa sana katika hii dunia.
Na kwa nini basi usiongee na mume wako mwenyewe wewe?
Hao wote majibu yao yanafanana. Sasa tulia. Mimi siongei.
Ngoja kwanza mama Francis.
Kwani wewe baba wewe unataka nini sasa kwanza?
Mimi nataka niongee na huyu binti mpaka haya mambo yaishi, yani ikiwezekana aondoke.
Wewe uyamalize, mimi yanamalizikaga kirahisi. Yanamalizikaga kirahisi. Wewe usiwaze kwa huo mlio wa simu, huyo mtoto kwa anachezea na balaa lake. Wote naye na babake vichwa vibovu. Mimi anaongeleka kirahisi akaisha. Hivyo unaona simple tu. Yaani hata kuna vitu vingine pengine huyu kafika kaiba chumvi au kaiba sukari utasema atuongee tu kirahisi yaishi. Wewe unajua uzito wa hili tatizo?
Uzito nauona, lakini kama itatokea labda mmeo amekuja kwa heshima akasema huyu ni mke mwenzio, lakini na mwanamke mwenyewe umesema na heshima tu, hana dharau kwako.
Je, alikuja kwa staili hiyo? Alikuja kwa staili hiyo?
Hilo tufanye itaili limepita.
Wewe usiongee hivyo baba, usichukulie wewe rahisi. Yaani usilazimishe maji kupanda mlima. Maji ndio inabidi yashuke, wewe unalazimisha apande. Sijui umeelewa? Wewe endelea kumhoji huyo, aongelee uchafu wake, sijui nataka unaje, sijui ndoa nampenda. Ndoa. Kuna ndoano kidogo.
Salama, mambo hayo. Naona kumekucha.
Tena mambo sio madogo.
Hapa huoni kama kwamba kuna shida fulani labda inatakiwa uifanye?
Nitabidi niondoke tu. Nimwache na nyumba yake nikapange huko mbele.
Na wewe unasema umegundua, baada ya kugundua kwa nini umeendelea tena kung'ang'ania sasa? Mama ndio amekwambia labda baki nyumbani fanya nini? Lakini wewe mwenyewe huoni kama kwamba umevamia, umekosea?
Mimi nilikosea, lakini pia upande wa pili pia sijakosea. Kwa sababu hakuniambia chochote kuhusu mke wala nini. Umeelewa? Mimi katumeongea tu vizuri hivi na hivi, kashanioa nishakuja kwenye ndoa. Bwana kuna kitu kimoja, mambo mengine bwana ni stara pia ishi kudharaulika. Hivi sasa hapa tena nirudi tena nyumbani. Watu ile pale jamani kaolewa mwaka jana, mwaka huu tukarudi kweli? Kwa hilo mwenzangu sio kweli. Nitamshawishi tu yule mwanaume tukatafuta sehemu nyingine tupange. Manzari mimi nishajua kwamba ana mke wake, siwezi kuwa kikwazo kwake. Ila huyu mama
Na hofia asija kama labda ya kishirikina akakufanyia na wewe.
Aya ajigange mtoto atanifanyia, lakini huwezi jua ya Mungu. Wewe mtu mganga, mtu mchawi ujitape mbele za watu, yeye afanye tu.
Huhofii kwamba anaweza labda akakuharibia wewe mambo yako, na wewe bado ni msichana mdogo, kiangalia yule mama kidogo umri umeenda,
Ndio mama wengine wanashindwa kutunza ume zao, wanakazi ume zao wakitoka kuja kufuata watoto wadogo kama sisi tuliostaarabika, tustaarabike na Mungu, wao hawataki. Sasa unataka nini jamani? Kwa hiyo kashaniambia ameshanitisha hivi na hivi. Mimi tena tukumwambia mama yangu mradi nitoe uangalizi waelewe.
kwamba amenitisha.
Kwamba ukisikia huko kitu kimerudi ujue kuna vitu vingine. Maana semeje?
Kuna mambo ndani ya nyumba ambayo yanaendelea, labda vituko vituko na kufanyia, labda haongei na wewe baada ya kugundua kwamba kidogo kuna mahusiano wewe na mume wake.
Afu bwana. Hivi umemuonaje kwanza alivyokuja hapa? Kajaje?
Sijaelewa hata kuelewa, kwa sababu alikuwa ndani huko, najaribu kuongea naye.
Na wewe usema ndugu yako, mjui ndugu yako?
Ni mtu ambaye tunakutanaga naye mara nyingi tuna
We naye wewe ukuja hapa kwa gia kali. Umesema oh mimi huyu ndugu yangu. Haya leo jamani mtu mjui ndugu yako. Kama unavyomuona vile.
ya moto.
Anaweza akamka asubuhi ukimwangalia anafanya macho kama sijui yani sijui kama mdudu gani nakwambia, ukimwangalia macho yake mpaka naogopa. Sema ile laki naogopa.
Kwa hiyo sasa utafanyaje? Utaendelea kukomana ndoa au unaona bora umwachie ndoa yake?
Kumwachia ndoa yake sio kweli, ila kwake nitaama.
Kwa nini unaingia kwanza kwenye ndoa ya mtu?
Ni pepe tunapokuja mtangazaji hujanielewa. Si nilikwambia hapa kwamba mimi sikuelewa chochote. Yaani kwamba hata mamangu hakujua chochote.
Lakini baba ulimuona ni baba mtu mzima.
Baba mtu mzima kaja kwa gea kunielezea hivi na hivi, bwana mimi nilikuwa na mke wangu, mke wangu amefariki. Yaani kanielezea vitu tu vingi vya kuhusu maisha yalopita, kumbe ni uongo. Hadi tukaenda kupima.
Ukimwi tupo fresh. Nikaona basi subiri tu niolewe, maisha yafanyaje? Yaendelee.
Ukuwa na mchumba kipindi hicho, hata mpenzi tu yule ambaye labda ulimwacha kwa ajili ya wewe mwanaume.
Wanaume wavulana sasa hivi wa nini? Ndio maana nikamwona yule mtu mzima kwamba niende basi nitaheshimika, maisha yataenda. Ndio maana nikaona subiri tu niende nifanyaje? Maisha yangu yaendelee. Hakunificha, nina watoto zangu watatu hivi hivi. Kaniambia tu vitu vingi, lakini kaniambia mke wake amefariki.
Au ndio umerudi kama mzimu? Alipokuja na waka vile asije akawa ni mzimu.
Sijajua mwenzangu, na usiniogopeshe, usinifanye usiku nisishindwe kulala humu ndani maana. Sasa hizi kakiwa kakinukisha usiku ule usiku anajifakara pale wa shetani chumbani kwake. We acha.
Nyumba mnayokaa humo ndani ni vyumba vipi? Yani ni nyumba ambayo mnaingia mlango mmoja afu vyumba vinagawanyika au ni nyumba ya nje vyumba vya one na?
Mlango ipo miwili, wa mbele na wa nyuma.
Kwa hiyo maana yake mnaingia wote kwenye paa moja.
Unaingia wote.
Na wasiwasi sasa sija hivi anavyofanya labda anakuletea vituko labda kuharibia vitu vyako, ukianika nguo labda anazianua na tupa au hata anatishia kukupiga.
Mimi sasa hivi nakwambia tokea nilivyojua naenda kufuaga kwa mama. Kwa sababu kuna siku ya kwanza sijui chochote. Mimi tena nikafua pale nikaanika. Na kuta nguo zangu kwenye matope siku mvua imenyesha. Sikujua kitu nilivyojua. Sasa hivi naenda zangu kwa mamangu nafua, narudi nalala.
Kwani nani alianza kugundua kati ya wewe na yeye? Nani alianza kugundua? Wewe si ndio ulianza kugundua tangu mwanzo?
Mimi nilianza kugundua. Nikaenda nikamwambia mama hivi na hivi. Na naye sasa wiki zile zile na yeye hakajua. Kujua ndio hivyo vituko sasa vilivyoanza.
Una tatizo na huyo mwanaume sasa kwa hicho labda alichokufanyia kukudanganya kwamba hajaoa kumbe ameoa.
Tatizo lazima niwe naye. Mimi sasa hivi naambia tu, yani sasa hivi naomba tu ukija tu kwangu hapa tunaongea, fanya mambo yako. Namwekea kama mpaka fulani ili maji ajifunze tabia yake aliyoifanya sio nzuri na mimi nimekasirika.
Lakini unamsamehe.
Wewe yani wewe.
Unampenda sana.
Sasa naye bwana usipende kuuliza maswali ambayo ya kutaka mtu aongee.
Ongea ukweli wako, ongea ukweli wako kwa sababu naye anaweza kawa anasikia.
Naweza hapa nikaongea vitu vingi mama vijana wanasikia ndani humo. Nikaenda pale mlangoni nikamtaka mtu.